Wananchi wanataka makao makuu ya halmashauri. Hiyo migogoro yenu hiyo ni yenu wenyewe. Na tarehe 22 mlikuwa na kikao kule, si Mkumbi kwa mzee Vincent, mimi simjui, mmekutana pale madiwani. Bosco Kapinga, Mheshimiwa Bosco Kapinga upo? Hebu simama nikuone. Mheshimiwa Bosco Kapinga, Bruno Kapinga, Dennis Kapinga, wakina Kapinga, hebu msimame waheshimiwa madiwani. Mpo? Na kuna Dennis mwingine Ndimbo. Bosco si Dennis Bosco. Kuna Bosco Kapinga, Bosco Ndimbo. Mheshimiwa madiwani, kwa heshima kubwa naomba msimame niwaone. Alafu Mwamtumbi, Mwandumbi sio Mwitumbi, Mheshimiwa Mwitumbi. Mwitumba. Kile kikao chenu cha 22 kwa mzee Vincent mlichokubaliana mwanze kampeni kuzunguka wilaya nzima kushawishi halmashauri ijengwe huko kwenu. Na ambaye sana mmeamrisha AMCOS zenu na mkaita AMCOS za Pilikana, Legai, Lugai sijui na laini line sijui laini au line. Mmeamua kila AMCOS ichange shilingi 600,000 mpate milioni 3 mfanye kampeni. Mnajua AMCOS ni mali ya nani? AMCOS ni chama cha msingi cha wakulima. Nyie mnaamua fedha yao wakulima iende kwenye kampeni hiyo ni rushwa. Mheshimiwa Ndimbo, wewe ndio unaonekana bingwa, ukaambiwa uende Kigonsera ukawashawishi wale wakubali halmashauri ikajengwe Mkumbi sijui. Pale tumeshaweka fedha, nyie mnataka muhamishe afu jengo libaki na nani tayari? Sasa simngemwona mwenyekiti wa mkoa ili alilolisema ndio bora zaidi, kwamba kama tunajenga huku basi tufikiriwe na huku kwa sababu ya umbali tupate halmashauri nyingine. Hilo ambalo linazungumzika, nyie mnaanza kutumia fedha za AMCOS. Kamanda TAKUKURU upo? Kamanda TAKUKURU, hii ni rushwa. Hebu nenda kwenye chama hiki cha Pilikano, Line, Lugari pamoja na Longo, sijui Longo Lengo. Nenda kamata wale watendaji wote, waulize kwa nini wametumia fedha za halmashauri kwenda kuwahonga madiwani wengine ili halmashauri yahame kutoka point A kwenda B. Kwa nini? Kamata hawa na muendee mzee Vincent huyu. Huyu ndio alikuwa anasimamia kikao hicho chenye maamuzi, atakwambia kila kitu mzee Vincent. Na huyu afisa kilimo mstaafu sasa Shapunga, aitwa Shapunga. Mnamfahamu afisa kilimo mstaafu Shapunga? Shapanga. Hawa ndio wazee waliotumika kwenye kikao kile, walikuwa kwenye kikao hicho. Yeye mzee Nditi wa huko na mzee Ignas huko. Wapate na wao wahoji. Jua nani alitamka, alitoa maagizo ya kutoa milioni 3 na kila AMCOS zichange 600,000 kwa ajili ya kwenda kutoa rushwa, eti kikao mtakachokaa kesho kutwa, na hicho kikao kisikaliwe hicho, maamuzi ya halmashauri yashafanyika. Mmeshajenga tayari kule. Nyie tunachukua ombi lenu la mwenyekiti. Halmashauri yenu haina katikati. Kamanda, shughulikia hilo. Ndio, hatuwezi kutumia fedha wananchi kwa ajili ya kuhonga watu, hiyo ni rushwa. Uwahoji hao wote watendaji wakuu wa AMCOS hizi, fedha yetu 600,000 lazima wailipe, wairudishe hiyo fedha ya wakulima. Haya mambo ya halmashauri, migogoro ya watumishi na wenye wanasiasa, haya hayahusiki kabisa. Nyie mnajua kule kwenu kule Makumbi kule, ili kujenga halmashauri inabidi tulipe zaidi ya milioni 400. Unazitoa wapi? Wakati fedha unaoleta haina kipengele cha fidia. Fidia itoke kwenye halmashauri. Kwani msijenge madarasa baada ya kwenda kwenye fidia, mmeacha eneo la wazi la bure, mnakwenda eneo la kulipia. Hiyo hesabu ya wapi? Yaani uchukue hela za wananchi wanyang'anye kuwalipa watu. Inawezekana nyie wenyewe mna mashamba yenu hapo, ili mlipwe nyie, mnaacha eneo la bure, kuna eka 150 pale za bure. Haikubaliki. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, simamia hili. Hilo lisifanyike. Na hicho kikao kisikaliwe tena. Mmesha.